Wa muziki kutokea hapa ndani ya Tanzania, moja kati ya wasanii wa kike ambao wanawakilisha vizuri industry ya Bongo Flava kwa upande wa wanawake, sio tu kwa Tanzania lakini nje ya mipaka ya Tanzania, namaanisha East Africa na hata kwa Afrika, kwa sababu tuliwahi kumshuhudia akipata nomination kwenye tuzo za Afrima, moja kati ya tuzo kubwa sana hapa barani Afrika. Hapa namzungumzia The African Princess, msanii Nandy. Bana, Nandy amepewa tuzo ya kupitia mtandao na platform ya YouTube ambayo inaitwa Gold Plaque kwa kufikisha wafuatiliaji ama subscribers milioni 1 kwenye chaneli yake. Tuzo hiyo imekuwa ikitolewa kwa watoa mahudhui kwenye mtandao au platform ya YouTube ambao chaneli zao zimefikisha wafuatiliaji ama subscribers kuanzia 100,000 na kuendelea. Nandy ambaye mwezi ujao anatarajia kufunga ndoa na mpenzi wake rapper Billnass alijiunga na mtandao wa YouTube Julai 5 mwaka 2016 na anakuwa msanii wa pili wa kike nchini kufikisha idadi hiyo kubwa ya wafuatiliaji ama subscribers milioni 1 kwenye mtandao huo, ambaye akiongozwa na msanii kutoka record label ya WCB, hapa namzungumzia Zuchu. Zuchu ndiye ambaye anaongoza kwa wakina dada akiwa na subscribers milioni 1.97, ambapo msanii wa tatu ni Rose Muhando ambaye yeye ana subscribers 577,000, na msanii wa nne wa kike ni Christina Shusho ambaye yeye ana subscribers 475,000, na watano ni mwanamuziki aliyekuwa mwanamuziki Vanessa Mdee ambaye ana subscribers 303,000. So ukiachana na habari ya Nandy kufikisha subscribers milioni 1 na kupata hiyo tuzo ambayo inaitwa Gold Plaque, lakini hii hapo ndio listi ya wasanii watano wa kike Tanzania ambao wana subscribers wengi. Wa kwanza Zuchu, wa pili Nandy, wa tatu Rose Muhando, wa nne Christina Shusho na wa tano ni Vanessa Mdee. Kwetu kama Rick Media tunampa congratulations official Nandy ama the African Princess. Kwako mwanafamilia wa Rick Media na E-Trending, huenda una lolote ambalo unataka kumwambia Nandy, tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi ni